A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ba'd. Leo tukiendelea katika silsila ya masomo yetu ya mantiki, ambapo leo tunamalizia katika kipengele cha mwisho cha at-ta'rifu. Tutachukua taarifu, lakini pia tutasoma shurutu taarifi. Taarifi kama tulivyosema huko nyuma, maana yake makana maarifatuhu, kuitambua taarifu hiyo ndio inakuwa sababan, ndio sababu fi maarifati almuarrafi, kukitambua kile kinachotambulishwa. Wadhifatu taarifi, kazi za taarifu ni zipi? Taarifu kazi yake ni atamizu wa tawdih, ni kupambanua vitu na pia kuviweka wazi. Hiyo ndo kazi ya taarifu. Sasa shurutu taarifi an yakuna jami'an mani'an. Taarifu inatakiwa iwe ni jami na iwe mani. Ndo nini jamia? Jamia maana yake tunakusudia hapa an yashmala kulla al-afrad al-mu'arraf, ikusanye vitu vyote vinavyoarifishwa, alafu fayamna dukhula ghairahu fihi, izuie kuingia vitu ambavyo visivyohusika. Mfano unaposema alfailu ismu marfuu, maana yake waingie marfuu wote, kisha uzuie visiingie vitu ambavyo visivyokuwa marfuu. Hiyo ndio maana jamia. Mithali, mfano al-insanu natiq, insani ni natiq, ni mwenye sifa ya kufanya nini? Kufikiria. Ili neno natiqi maana yake umewaingiza binadamu wote kwamba wana sifa ambayo hii ya kufikiria. Kwa taarifu hii inakuwa ni jamia. Lakini pia mani'an, izuie kuingia vitu ambavyo visivyohusika katika taarifu, yani ayamna dukhulu ghairahu, izuie kuingia vitu ambavyo visivyohusika katika taarifu. Mithla al-insanu, mwanadamu, walladhi yamshi ala rijlaini, ni yule ambaye anayetembea kwa miguu miwili. Kuna viumbe vingine si binadamu, lakini vinatembea kwa miguu miwili. Kwa taarifu yako hii unaona kwamba ina sheki, sio mania. Kwa hiyo tunahitaji taarifu iwe mani'an. Mbili, sharti ya taarifu an yakuna musawiya fil misdaqi lal mafhumi. Taarifu iwe ni musawia, kuwe na usawa fil misdaqi, katika misdaqi, lal mafhumu, si katika upande wa mafuhumu. Pointi muhimu, muhimu sana hiyo. Kwa maana tunasema sisi fayasihu an naqula al insanu dhahiku fil misdaqi, lakini inasihi si kusema mwanadamu dhahiku ni mwenye sifa ya kucheka. Tunasihi kusema hivyo fil misdaqi, kweli kwa nje mwanadamu tukimwangalia kweli anacheka. Kwa hiyo taarifu kwa namna hii tunasema an yakuna musawiya fil misdaqi lal mafhumu, kuwe na musawa fil misdaqi la mafhumu. Labda pengine unaweza ukauliza swali, kwa nini sasa kusiwe na musawa katika mafhumu bali kuwe na musawa katika misdaqi? Tunasema kwamba ilikuwa taarifu ina misdaqi katika, ina musawa katika misdaqi na mafuhumu, taarifu hiyo maana yake inakuwa haijakamilika. Maana yake itakuwa ni sawasawa unakiarifisha kitu chenyewe yani. Ndio vipi? Mbona sijaelewa? Tuone hapa kitu kimoja. Mfano neno al-insanu wa basharu, neno insani na basharu ni kitu kile kile. Ukiangalia neno insani mafuhumu yake ndio yale yale yaliyopo katika mafuhumu ya basharu fil misdaki, kwa nje na pia katika kiakili yako inaona kwamba insani ndio bashar na basharu insani. Kwa hiyo uwezo kusema al-insanu basharu, mwanadamu ni mwanadamu. Sasa ndio umearifisha kitu gani? Maana yake utakuwa umekizungumzia kitu kama kile kile, lakini na sharti ya taarifu inatakiwa iwe awdahu min al-muarraf, inatakiwa iwe na wazi zaidi kuliko kile ambacho kinachoarifishwa. Sasa wewe unaarifisha kitu chenyewe hicho hicho tu, utoke nje hapo. Taarifa ya namna hiyo inakuwa haikubaliki. Ndio maana tunasema an yakuna musawiya fil misdaqi lal mafhumu, kwa sababu tukishartia tasdiqi nini taarifu iwe ifanane katika misdaqi na mafhumu, maana yake hatutopata msamiati ambao ni sahihi utakaokuwa upo wazi zaidi wa kuelezea ile taarifu. Ndio maana tunashartia fil misdaq ili tuweze kupata misamiati ya kuiweka wazi zaidi taarifu yetu.
Li'annahu yujadu musawa fil misdaq lal mafhum bikhilafi qawlika al insanu basharu, tofauti na kauli yako utakaposema insanu basharu. Taarifa ya namna hii haiwezekani kwa sababu li'annahu musawa ya fil misdaq wal mafhum fayakunu ta'rifu shay'in binafsihi wa hadha la yasihu itlaqa. Okay. Sharti ya tatu ya taarifu, an yakuna awdahu min almu'arraf. Taarifu inatakiwa iwe wazi kuliko hicho kitu ambacho kinachotambulishwa. So taarifu yako yenyewe haieleweki kuliko hicho kinachotambulishwa, ndo kinaeleweka zaidi kuliko hiyo taarifu yako. Yaani taarifu inatakiwa iwe ni mausuia, maana yake mtu akisoma awe iwe wazi zaidi kuliko hicho kitu ambacho kinachoarifishwa. Kwa mantiki hiyo tunasema vipi hapa? An la yakuna bil a'am, taarifu yako isiwe ni amu. Amu ni taarifu ambayo yenyewe haizuii vitu vingine kuingia visivyohitajika. Mithlu ka qaulika, mfano kauli yako unaposema al insanu hayawanun yamshi ala rijlaini, wanyama wengi wanatembea kwa miguu miwili. Insani mwanadamu, hayawanu ni kiumbe ambacho chenye uhai, yamshi ala rijlaini, kinatembea juu ya miguu miwili. Kuna viumbe vingi vyenye uhai vina sifa ya kutembea kwa miguu miwili, lakini sio binadamu. Kwa maana taarifu yako hii inakuwa ni batil, kwa sababu umeleta taarifu bil a'am, na taarifu haitakiwi kuwa bil a'am. Mbili au thania, alla yakuna bil akhas wahdahu, taarifu isiwe khas peke yake, kuitumia neno, kuitumia kitu ambacho ni khas peke yake. Mithlu al insanu shairu, binadamu bwana ni shairi, ni mshairi. Umeona taarifu yako hiyo inakuwa isiyo, kwa sababu kuna binadamu wengine si washairi. Kwa maana hiyo taarifu yako hapo imekosa uzito. Au ukaleta taarifu ukasema al-insanu hayawanu mutaallimu, insanu ni kiumbe chenye uhai ambacho chenye kujifunza. Kuna wengine ummiyuna hawajaenda hata hiyo shule miaka 20, miaka 80 mpaka wanakufa bure, hata huko kusoma hawajui. Kwa taarifu yako namna hii inakuwa inapwaya, haikubaliki. Kwa hiyo taarifu isiwe bil a'am wala isiwe bil akhas wahdahu. Tuko sawa sawa eh? Fanajidu farkan kabira, tunakuta tofauti kubwa. Idh ba'dhu an-nasi ummiyuna, baadhi ya watu hawajui kusoma wala kuandika. Wa ba'dhu ghairu shu'ara, na baadhi ya watu sio wa nini, washairi. Arbaa au rabia, alla yakuna bil mubayin, taarifu yako isiwe yenyewe inakataana. Kivipi? Fala yasihu an naqula mathalan, haisihi kusema al-insanu hajaru, binadamu bwana ni jiwe. Sasa jiwe na insani vinahusika vipi? Yaani kuna uhusiano gani katika jiwe na insani? Unaleta upuuzi bwana. Kwa mantiki hiyo taarifu kama hii inakuwa sio sahihi, liannahuma la yatasadaqana, kwa sababu vitu viwili havikubaliani. Khamisan, an la yakuna bil akhaffa, taarifu yako isiwe imefichikana maana yake inda almukhatab, kwa yule unayemueleza. Kakaulika kama kauli yako na tafsiri mwenyewe unajifanya mjuzi wa lugha, unasema alqaswara, qaswara huwa hizabru, huyo ni hizabru. Sasa hii hizabru nani anafahamu? Kwa hiyo hapa taarifa ya namna hii inakuwa sio makini sana, kwa sababu yenyewe umeleta neno ambalo gumu kiasi kwamba ilo hizabru lenyewe pengine ni gumu kuliko hata ile neno kaswara. Kaswara ina maana ya simba, farrat min kaswara, na hizabru maana yake ni simba. Lakini taarifu hii inatakiwa wale ambao waliosoma sana lugha ndo watajua, lakini mtu wa kawaida umueleze alqaswara huwa hizabru wapi na wapi. Kwa taarifu yako unapochunga, tafuta maneno ambayo yatakayokuwa wadhiha kwa yule ambaye unayemuelezea taarifu ili apate kukufahamu. Wa in kana sahihan, ilo neno kaswara hata kama likiwa ni sahihi, fafihi gharabatu inda sami, linashangaza au lina ugeni neno hilo kwa yule anayekusikiliza. Fayakfika an tashraha lahu alqaswara wala asad, ili kutosha wewe tu umuelezee kwamba kaswara huwa al-asad, sio mpaka unatafuta maneno mizito ili watu wakuone kwamba wewe jamaa bingwa kweli katika lugha ile. Katika mantiki tunasema hauko sawa sawa. Au antakula li ahadin, au mwenyewe umesoma mifalsafa yako hiyo ukaamua kwa challenge watu, ndo unamwambia mtu, unamtajia taarifu. Al-aqlu annahu mujarradu tamu, akli ni mujarradu tamu. Taarifu kama hii nani atakuelewa? Atakayekuelewa hapa mtu ambaye aliyesoma nini? Aliyesoma falsafa.
Kama mtu hajasoma falsafa ataelewa nini mujarrad tam? Kwa taarifa ya namna hii haitakiwi. Kwa nini? Ndani yake inakuwa na gharabata au akhfa maanaha inda almukhatab. Fahadhi taarifu shekhe wangu yasluhu liman qaraa alfalsafa la ghairu, itamfaa mtu ambaye aliyesoma falsafa na atakuelewa. Ukisoma balagha wakati mwingine inakufahamisha ni namna gani ya kuzungumza na watu kwa mujibu wa akili zao. Hata Mtume anasema khatibin nasa biqadari uqulihim, sio unaleta ufasaha, unaleta maneno migumu kwa mtu ambaye unahisi kabisa hawezi kukuelewa, huo unakuwa ni ujinga. Khamisa, alla yatawaqafa taarifu ala almuarraf, taarifu isiwe inajizungusha pale pale, huyo muarrafu mwenyewe ndo taarifu na taarifu yenyewe ndo muarrafu, yani inazunguka pale pale tu. Kama kusema kwako al-illatu ma yatawaqafu alayhi wujudu al-ma'luli wal ma'lul ma yatawaqafu alayhi wujudu al-illa, ndio nini sasa? Kwa maana unakuta hapa fatawafaqa ahadu amrayn ala al-ukhra fi nafsi al-lahdha wa hadhi yusamma daura. Katika juzu ya tatu au mustalaha katika nini hatua ya tatu au mustawa wa tatu tutakuja kusoma dua mudmar, al-musirra, al-musbaq, al-ma'i na fi'l al-amri al-ma'i. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutakuja kuzisoma huko mbele. Hapa nimekuandikia tu kama kukupa hamu ili mradi upate hamasa ya kujifunza. Okay. Mwisho kabisa taarifu yetu, an takuna al-alfadhu taarifu wadihan la gharabata fiha wala ibham. Hakikisha maneno unayochagua katika taarifu yawe wazi, yasiwe mageni na wala yasiwe maneno yenyewe yamejificha ficha. Kwa kauli kama kauli yako ukasema annaru, moto, ustuqusu mina lustuqusati, fahadhi kalimatu yunania wa tani al-asl wa huwa min al-anasir al-arba'a. Yani ukaanza kusema annaru, moto, ustuqusu. Neno ustuqusu asili yake ni neno la Kiyunani na maana ya asli. Na hapa ni kujuza kitu kimoja. Elimu hizi unazoziona zote duniani inatakiwa uzisome at least hata nusu yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu elimu zote hizi zenyewe zinajitegemea. Kama hapa Sheikh ametaja kitu kimoja kinaitwa ustuqus. Ustuqus maana yake ni al-aslu. Asli tunazo nne. Aslu nne unazipata wapi? Hapo unaingia katika fani nyingine kabisa. Hapo unaingia katika mabahathu fi ilmi ramli, ambao ndio umezieleza zile anasiri nne ambazo ni annaru, alhawa, aturabu na almau. Kwa hiyo unakuta kwamba elimu zenyewe zinafanya nini? Zinajitegemea hizi. Kwa mantiki hiyo neno ustuqus ni gharaba, hakuna mtu yote analojua. Ukimueleza mwenyewe unajifanya pale ndo unasherehesha, watu wanakuangalia, huyu jamaa huyu anaongea nini? Na ubaya wa kutumia maneno ambayo watu hawayaelewi, maanake watu hawawezi kuzingatia kile ambacho unachowafikishia, maanake ujumbe wako unakuwa haufiki. Hata we kama utaona pale umetamba, watu wamekupigia makofi, lakini uelewe ile maana ambayo ulikuwa unakusudia kuwafikishia watu, watu watakuwa hawaipati. Kama hapa kulitumia neno ustuqus ukiwa na maana ya asli. So ungesema tu annaru huwa aslu au wahid min al-asl min al-wahid min al-anasir al-arba'a au min al-asl al-arba'a, mpaka unatumia neno lako hilo ustuqus. Kwa hiyo taarifu inatakiwa isiwe ina ibham wala gharaba katika yule msikiaji anayesikiliza. Okay, ndugu yangu, hapa mpaka hapa tutakuwa tumemaliza mabahathi ya atasawurati. Kwa hiyo somo linalokuja tunaingia katika mabhath at-tasdiqati. Kwa hiyo mpaka hapa ulofika hatua hii, maana yake mantiki tumemaliza hatua ya kwanza, na sasa inayokuja ni hatua ya pili. Na tumesema mantiki inakusanya mambo manne. Mambo ya ambayo inakusanya at-tasawurati, na tusema at-tasawurati maana yake tutakuja kusoma vitu ambavyo ni al-kulliyatul khams na maqasidu, ambao tunasema al-qawlu asharih, ambavyo vitu hivyo ndo tumevimalizia leo hapa. Kwa hiyo somo linalofuata tutakuwa tunaingia katika masala ya at-tasdiqati. Tutasoma tasdiqati, tutaanza na masala ya al-istidlali, masala ya qadaya hayo, tutamalizia na qiyasi. Kwa hiyo mabahathi ya mantiki itakuwa imefanya nini? Imeishia hapo. Kwa hiyo Haya tuliyoyachukua yote yanahusiana na masuala ya tasawurati. Pati inayokuja at-tasdiqat. Tukutane katika somo lijalo, tubobee katika ilmu hii ya mantiki. Nikuache katika amani ya Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kwa hicho ambacho tulichokisoma kikae katika akili, na pia Mungu atufungue tuweze kukitumia kwa manufaa na si kwa kudhidhuru nafsi zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.